Mradi huu ni mradi wa ujenzi wa jengo la kiwanda ambao jengo hili lina ukubwa wa mita za mraba 450, lina urefu wa mita 45 na upana wa mita 10. Ni majengo mawili yaliyoungana. Kwa maana hiyo tunatarajia kuwa na wajasiriamali wawili mpaka wanne ambao wanaweza wakatumia jengo hili. Jengo hili mpaka litakapokamilika limepangiwa bajeti ya milioni 212 na ni jengo ambalo limejengwa kwa viwango ambavyo vinawezesha kiwanda aina yoyote kikubwa kiweze kuweza kukaa katika jengo hili. Kwa hiyo ni mradi ambao umeanza mnamo tarehe 21 mwezi wa kwanza na ni mradi ambao unatekelezwa kwa miezi 6 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Lakini tunatarajia kwa kasi iliyopo tumalize tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Jengo hili la kiwanda litakapoanza kufanya kazi kuanzia mwezi wa 7 litakuwa na uwezo wa kuajiri watu kuanzia 16 hadi 20. Hizo ni ajira za moja kwa moja. Lakini pia kwa ajira ambazo zisizo za moja kwa moja tunatarajia watu zaidi ya 50 wataweza kunufaika katika utekelezaji wa mradi huu baada ya kuwa umekamilika. Jengo hili lina manufaa makubwa kwa sababu moja ya changamoto kubwa kwa wajasiriamali ni kukosa majengo ya namna hii ambayo yanakidhi viwango. Kwa hivyo SIDO kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini kwa fursa hii fedha hizi zimetolewa na serikali ili kuweza kuwahamasisha wajasiriamali. Wajasiriamali mtu anakuwa na mtaji, lakini kuwa na fedha ambazo anaweza kajenga jengo la namna hii wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo serikali imeona itoe fedha ijenge majengo imara ambayo yanakubalika na viwango vya TBS, na mtu akiweka kiwanda hiki akifanya uwekezaji katika jengo hili, basi inakuwa ni rahisi hata taasisi nyingine kutambulika na kuweza kutoa bidhaa ambayo inatambulika na inakubalika katika soko. Kwa hiyo ndio muhimu mkubwa ambao serikali inaona itumie fursa hii kujenga majengo afu wajasiriamali waweze kuyatumia kwa ajili ya kuongeza kasi ya viwanda.
Naitwa Shoma Kibende, kaimu mkurugenzi wa masoko na uwekezaji SIDO makao makuu, tukiwa katika mikoa 25 ya Tanzania. Lengo kubwa la SIDO ni kuwawezesha wajasiriamali kupata maeneo ya kufanyia kazi ili waweze kupata bidhaa zenye ubora zaidi. Mkakati wa SIDO ni kuhakikisha inaendeleza maeneo yake yote ya mitaa ya viwanda iliyoko katika mikoa yote. Lakini pia mkakati wa pili ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanatumia haya majengo ili kuongeza uzalishaji na kuweza kutosheleza soko la ndani kwa kutengeneza bidhaa. Lakini pia kuhakikisha kwamba mazao yetu ya kilimo tunayotengeneza yanachakatwa. Tunauza bidhaa za viwanda zaidi kuliko malighafi. SIDO moja ya jitihada kupitia serikali tunapata fedha za maendeleo, na moja ya utekelezaji ni majengo, mojawapo ni hili lililo hapa ambalo linajengwa kwa ajili ya viwanda kusukuma uchakataji wa mazao ya mawese na mazao mengine ya kilimo katika mkoa wa Kigoma. Lakini pia tupo katika sehemu mbalimbali tunajenga Mtwara kusukuma zao la korosho na mazao mengine yanayolimwa katika mikoa hiyo. Kwa hiyo mkakati wa SIDO ni kuhakikisha kwanza viwanda vinaanzishwa, lakini pia kukuza viwanda vilivyopo ili viweze kuzalisha kwa wingi na kuweza kutosheleza soko la ndani. SIDO inatamani siku moja mchango wa wajasiriamali wenye viwanda vidogo na vya kati uwe mkubwa zaidi katika uchumi wa viwanda wa nchi ya Tanzania.
Hapa ni achievement. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashukuru. Jitahidini mmalize haraka, na mkishamaliza hili jengo lisikae idle. Wakati hizi wiki mbili tatu zimebakia kumaliza, tafuteni watu wa kuja kuwekeza.
Hela ya serikali isiwe imekuja kutupwa hapa. Iwe imekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Muhakikishe hichi kiwanda kinapata mitambo haraka iwezekanavyo, kusudi tuweze kutengeneza ajira haraka, kusudi tuweze kukuza uchumi wetu, na hatimaye ile dhana yetu ya kusema ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba anataka kuwa nchi yenye viwanda tuweze kuifikia kwa contribution yenu nyinyi SIDO hapa Kigoma.